Na mtazamaji wa Trend TV, bwana, hii ni part 2 ya Resty alivyoendelea kumchamba mwanadada Niffer baada ya ugomvi wa Niffer na Uncle T. Tunafahamu kwamba Resty ni mmoja kati ya watu ambao waliingilia kati na kuanza kuzungumzia tena mabaya na maovu ya Niffer. So hebu msikilize hapa, hii ni part 2 ya Resty alivyokuwa akimchamba Niffer.
Jionaga mtoto ukitaka kuchamba watu, oh, sio kuna msanii mmoja nilikuwa nafanya biashara, sio kitu gani gani, kujieleleza kwenye mtandao, kujieleleza. Mtoto ukijieleleza wewe jamani, eh? Ukijieleleza kila kitu kila kitu kila kitu unajieleleza kama mtu ambaye hana akili. Oh, sio nini sio nini, huu mzigo milioni 60 na hapa tu. Kuna mtu anaweza akatoa kitu bure? Kuna mtu anaweza akatoa kitu bure? Niulize, eh? Hebu nielezeni. Alafu kesho yake anasema, oh, TRA wamenipeleka mahakamani wakati mimi mnanio saluni na mteja mmoja tu. Ujieleze mwenyewe kwamba wewe unauza sijui nini. Nimeshamaliza pesa 10,000. TRA wakujie. And then uje kusema nini? Eh? Uje kusema na mteja mmoja. Eh? Uje kusema una mteja mmoja. Yaani ungejua watu wanaonifuata kwa ajili yako. Hey, yani acha kabisa. Yaani mimi siwezi. Mimi siwezi eti kusema eti namuonea wivu huyu mtoto. Kwa kitu gani? Atuelekeze na kitu gani? Kwanza hivi hapa alipo anatumia Uber. Eh? Hapa alipo anatumia Uber. Hilo biography lenyewe limeharibika, hata kulitengeneza hawezi. Vya nini nikuulize? Vya nini nikuulize vya kujifanya wewe una kila kitu, wewe unaweza, oh, business, hizi biashara zote unazo mikononi, hizi sijui nini. Kwa kipi mtoto unajifanya mtoto? Eh? Kwa kipi nikuulize? Wewe na mwenzio lipeni pesa za watu mlizochukua za simu zani, rudisheni hela za watu. Msamaha uliomba ukijua nina message za watu pia. Yo, hebu ninywe kwanza chai. Make mlikuwa mkipaparika, kumbe vimemkaa moyoni, vimemwingia. Eh, yani kwamba mimi nikiingia live eti ni muda tena kuongelea wewe. Kwa kitu gani? Kwa kitu gani kinachonishtusha labda? Eh? Hivyo vipodozi vingi nilishauza nikafunga duka Kariakoo. Stress yake ninaijua. Stress yake ninaijua. Una stress. Una stress. Unajua. Unajua stress zako zilipo. Na ukishapataga stress za pesa, unaanza michango. Na ukishachangisha, upeleki. Umenunua kiwanja? Dr. Kumbuka amenunua kiwanja cha Mwanza, alichosema anamsaidia mtoto, imemuuma hiyo. Kwa sababu watu hao wa nini wamenipigia simu leo nikasema imemuuma balaa, balaa. Yaani ukimfichua, mimi naamka saa 9 usiku kusali. Kwani wewe ukiamka saa 9 usiku kusali lazima utangazie umati? Sala yako hiyo unatuombea Tanzania nzima? Eh? Au sala yako God bless Africa? Au God bless Tanzania? Hebu niulizeni, mimi naamkaga usiku na sali. Nimesha kusema naamka saa 9 usiku na sali. Naamka mimi nafanya kazi sana silali. Ulali kwa kitu gani? Eh? Binadamu ili ufanye akili vizuri lazima ulale. Basi ndio maana akili yako iko pande. Maana you must sleep 8 hours. Yo. Kaenda kumwongelea eti sijui nini nini mume wangu. Mume wangu anamhusu nini? Yeye ana mume. Yeye ana mume. Eh? Atuelekeze yeye wakwake yuko wapi sasa hivi? Wa kwake yeye yuko wapi labda tumuulize. Eh? Ya kwake yeye tu wapi ndoto ndoa iliolewa baada ya miezi miwili atuelekeze. Eh. Anamwongelea mume. Unaweza kumwongelea bwana Kweka. Kajamba nani kale ulichokuwa nako? Eh? Unaweza kumwongelea Mr. Kweka na huyo mtu wako. Unachanganya nini huo? Eh? Yaani unachanganya makadi ya uzazi na vifo kwa kifupi. Unachanganya makadi ya uzazi na vifo. Nani anaweza kuishi na mtu mwenye akili zako, binti? Binti, nani anaweza kuishi na wewe? Mjuaji wewe. Una hela wewe. Unafanya kazi wewe. Haulali wewe. Una nini wewe? Nani anaweza kuishi na? Unadhani kuishi na mwanamume ni jambo rahisi? Njoeni hapa mumuelekeze binti. Kuishi na mwanamume miaka 8 mpaka ukatoboa. Umeongea hadi idadi ya watoto. Wa kwako yuko? Wa kwako yuko wapi? Eh? Ramseki mwenyewe uligombana naye. Eh? Kina Momo wote uligombana nao. Nani ambaye hujagombana naye? Atuelekeze nani ambaye hajagombana naye? Atuelekeze labda. Nani ambaye hajagombana naye kwa kifupi? Oh. Naona hapa mko 7,000 na Unajua nimeingia, niko very calm, naongea vitu vyangu. Oh, huwezi kuuza bidhaa. Sikiliza, hii brand imeanza 2019. 2019 alikuwa kwenye game. Alikuwa kwenye game. Alikuwa kwenye game la vipodozi. This brand is respected one. Sio vitu ambavyo unaongeongea. Hii brand imefanya makubwa kwenye maisha yetu, mimi na familia yangu. Sijui unanielewa. My dear, I'm living in a bungalow because of this. Come on. Hebu tuambie una brand gani? Hivi sasa hivi tuko category, tunakuweka kwenye biashara gani? Basi umeona tu watu wamejenga jumba, umekimbia kwenye biashara ya vipodozi ukijua ndo kuna hela. Umesema oh, sijui nini amekuiga makoi. Wewe hujaiga? Ulikuwa unajifanya una hiyo nini? Unapamba na gold nyumbani kwako. Mbona umeenda kuiga simu ya grey and white? Mbona mapazi yako umeenda hadi kuyafunga kidude kama kile na umeenda kutafuta mapazi ya same same? Wewe uigi. Kuna mtu anaiga kama wewe? Umeenda kumchamba Ankoti eti amekuiga. Wewe uigi. Wewe ni creative. Ulijaza mapako makolokolo makolokolo makolokolo. Uko watu tukakuonyesha. Tukakuonyesha vitu vinaendaga hivi. Sijui unanielewa? Wewe utoke kwenye guys, hebu ngoja nikalale, kesho ni siku ya ibada. Ngoja nikalale kwa sababu sasa nikiongea sana nitaharibu, lakini nimetaka kumjibu kwamba yani asije akaona ameingia na video yake ya hasira ya mapanikio eti tukamwacha kwa kitu gani? Hivi kwani Daniel leo penzi yeye anaona na kitu gani ambacho kinatushtua sisi? Umeiona sijui nini cosmetics. Hivi kwani ukubwa wa pua ndo wingi wa makamasi? Ukubwa wa pua ndo wingi wa makamasi? Nendeni Kariakoo. Afu kaangalia duka la mama mmoja anaitwa Mama Morini. Kiduka kidogo hivi. Afu uliza Mama Morini sasa anavyopiga kazi. Labda niwaelekeze. Uliza kina Mama Morini wanavyopiga kazi. Eti maduka, maduka. Duka lipi? Duka lipi? Hivi watu wana vigoli hivi, vigoli vidogo hivi, afu kaulize mzigo nyuma. Pambavu. Eti kutufungulia maboksi. Siku nyingine sasa maboksi yametoka India, ile inatokea boksi la Nice. Umeelewa? Nice lile biscuit. Nice biscuit inatokea India. Sitakuwa mtu akariakoo kalichukua boksi, kapakia mzigo kampelekea. India. MCO za kupandisha box India mnazijua kilo za kununua kwenye ndege. Box ngapi? Ziliwekwa pale zikaandikwa kago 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 pale. Hakuna, kulikuwa hamna kitu bwana. Kuna product gani? Zile product makopi yote ya Dubai. Product ipi original? Wewe unaweza kaipandia product ya ordinary au ukaipandia Body Shop. Maana alipofika India alianza kuposti Body Shop, akaanza kuposti. Si hapo hizi kwa South Africa tu. Mambo mengi, mamovie movie mengi, mamovie mengi. Mamovie mengi, mamovie movie mengi. Yani mtoto ana mambo yule. Mamovie movie mengi, kelele nyingi. Wewe guys, nimejibu. Mimi sio mnyonge eti. Eti wewe kuna mtu alikuwa anakutukana, wewe umekuwa zaidi yake kwenye kipi? Mimi nishawahi kumtukana mtu? Umeshawahi kunisikia nimesema tusi? Sijawahi kusema tusi mimi. Sijawahi kusema tusi. Alafu nataka kuambia kitu kingine, kuuza vipodozi huwezi. Ungeionyesha ngozi yako bila filter. Ungeionyesha, tusimame mimi na wewe. Ngozi yako wewe mtoto wa miaka 25 na mimi mwenye miaka 37, tujue nani ana ngozi. Uache kutumia filter kwanza. Kuna siku vidole vyako vikitokea hivi, unavihamisha hivi. These are my fingers. Hata kucha sijabandika. Umeelewa? Yani kuna video akawa anaongea tiki tiki, vidole vikaongea, akavitoa tuk, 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 tuk. Umeelewa? Yani akavitoa, maana ni ana sugu kama mamba. Sugu zimemkaa umu. Sasa wewe unasema unauza vitoji. Vipi ile mikono yako? Vipi ile mikono yako? Mikono yako inaogopesha, hata kuiona inaogopesha. Ukimuona in realistic unakimbia. Unasema huyu ndio yule. Ndio maana akimuona mtu mwana ngozi nzuri pale anamuuliza unatumia nini? Unatumia nini? Kesho kasha jump kwenye product. Unatumia nini? Unatumia nini? Kesho kasha jump kwenye product. Hajaifanyia research, hajafanya nini? Huyu kasha jump. Sio, unanielewa?
Atuonyeshe mikono yake. Muonyesheni mikono. Hana sugu. Hana sugu, ana weusi kwenye mikono kama mtu ambaye anapiga push up kila siku. Umesha kumuona? Mwambie akuonyeshe mikono yake bila filter. Mwambie aingie live sasa bila filter akuonyeshe mikono yake. Mwambie akuonyeshe filter, akuonyeshe mikono yake. Mikono tuende mbali. Huku hawezi kupostigi bila filter. Haifai ngozi yake, haifai. Haifai kuuza vipodozi. Angejiweka kwanza sawa ngozi. Tukubaliane kwamba hivi, it's not about sijui wewe ni mdogo. Hapa akili yako inaongea nini? Kwa sababu watu wanakusifia kwamba wewe ndo unajua biashara, wewe ndo kila kitu, wewe sijui nini. Kitu kipi nikuulize? Biashara ipi? Katengeneze kwanza biography, ache kupanda Uber. Kapatengeneze biography. Maana sisi tuna ma Toyota. Wewe mtoto tajiri. Wasanii walikuwa wananisema, lakini yule msanii anayenisema mwenyewe tu ana nini? Gari gani ile? Nini ile inaitwa? Crown. Ana crown tu. Mwenyewe tu ana crown. Umenielewa? Yeye mwenyewe ana crown. Mimi nina biography. Kalitengeneze. Biography mchezo. Maintenance yake kalitengeneze, uache kupanda Uber. Usiseme unapanda Uber kwa kupenda. Umenielewa? Katengeneze kwanza gari mdogo wangu ili tujue una life. Alafu kule kwenye michezo yako uache. Uache, maana kule unawasumbua sana kwenye michezo. Unawasumbua kwenye michezo. Sijui unanielewa? Hivi nyinyi nauliza swali moja. Hivi kuwa na maduka makubwa ndo kuingiza hela? Kuwa na maduka makubwa ndo kuingiza hela? Si ndio? Sijui kuona mimi. Kuna watu wana viduka hivi vidogo tu. Hela za Uber silipi mimi. Umeelewa? Lakini si ndio hivyo ubabavu. Ukijimwamba fai. Si unajua ukijimwamba fai? Jimwamba fai mwamwi. Yaani jimwamba fai mwanzo mwisho. Jimwamba fai mwanzo mwisho. Tujue kama wewe unajimudu. Wewe ukakae kwenye kikorido hivi, hivi, kikorido hivi, hivi. Afu uje kusema nina duka kubwa. Substitute it. Substitute from your shop. Shop yako iwe ya kawaida, afu twende kwenye nyumba kubwa. Sio, unanielewa? Substitute. Yaani ameshia. Ameshia nyumba iwe kubwa, alafu duka lako liwe dogo. Maana sioni point mimi ya duka kubwa. Nalala kwenye makochi. Wafanyakazi wote hao wa nini? Mpaka wanakuibia hela alikulipa Lisa milioni 1, hujui kama umelipwa. Watu wanakupiga kwa sababu your interest is to show up to the Instagram kwamba wewe unauza, wewe unaweza, wewe una nini. Ndio your interest. Sio kufuatilia biashara. Watu wengi mnaoona wanahangaika na Insta kupitiliza hawafuatilii biashara. Watu wengi hawafuatilii biashara. Umenielewa? Wanaposti sana, baadaye hakuna. Sasa Lisa alikulipa milioni 1. Ulikuwa una haja ya kumposti nini Lisa? Mtu aliyekupa biashara ya milioni 1 na akakushtua na ukajua wafanyakazi wako wamekuibia.